Number 12 and verses number 5. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, chapter number 12 and verses number 5. Naomba tusomee mjoni. Nasema nini?
Lakini mahali atakapochagua Bwana
Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu
Mungu wenu katika kabila zenyu zote,
katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake.
apaweke jina lake, maana ni makao yake.
Gusa mtu mwambie hii ni makao ya Mungu. Mahali amechagua akiwa juu, mahali ambaye amesema jina langu litatajwa, ni mahali ambapo tunaita kanisa. Sema kanisa. Tunaita, ambaye ndani ya kanisa tumeijengea Bwana madhabahu kwa niaba ya makabila zote. Na mtu aseme amen. Endelea.
Elekezeni nyuso zenyu hapa,
Elekezeni nyuso zenu hapa,
nawe uendeni huko.
nanyi muende huko. Ndio sababu tuko hapa, kwa sababu tumegundua Mungu ameweka jina lake hapa kwa niaba ya makabila yote na mataifa yote. Maandiko yanasema elekezeni nyuso zenu hapo, nanyi muende hapo. Endelea.
Pelekeni huko sadaka zenyu za kuteketezwa
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu, fungu la 10,
na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka za kuinuliwa mikono yenu
na sadaka ya kuabudu. Sasa tunainulia Bwana mikono ya kumwabudu, bado ni sadaka, na nadhiri zenu
na nadhiri zenyu na sadaka zenyu za hiari.
zile ambayo tunafanya kama sasa vile Pastor Mashele anatuambia tarehe 30 tunaenda kuwa na love offering yetu au fundraising yetu ya kila mwezi kwa sababu ya kununua uwanja ya kanisa, ndio tunaita love offering. Anasema hapo mahali ambapo amechagua aliweke jina lake, tulete fungu la 10, tulete dhabihu, sadaka za hiari, sadaka za upendo, sadaka za kuteketezwa. Ningekuwa na wachungaji waseme haleluya. Gusa mtu mwambie neighbor, Mungu amechagua hapa aliweke jina lake kwa sababu ya mataifa yote. Ningekuwa na watu wa kuamini waseme haleluya. Na leo natangaza kwa madhabahu ya Jesus Healing Sanctuary Nyeri, mataifa itabadilika kwa jina la Bwana. Malengo na maono ya huduma hii ni kwa sababu ya kubadilisha mataifa. Ninaona Wanyarwanda wakija kwa huduma hii, ninaona Wauganda wakibadilishwa, ninaona Afrika yote ikibadilishwa na nguvu za Bwana. Inua mikono yako, sema haleluya. Pokeeni neema ya kueneza habari njema ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Oh, Jesus is Lord.
Amen.
Naomba Pastor Peter, tulia tu. Tulia tu. Wewe uliokoka lini? Mbona unaangalia mbinguni? 2 or 3. Just the other day. Mimi niliokoka 93. Na nikaanza kuhubiri 1995. 1994, 95 sasa niliokoka 93, 95 nikaanza kuwa mwinjilisti, 95, 94 nikakuwa mwinjilisti, 95 nikaanza kuwa aggressive preacher. Ulikuwa wapi by then? Ati BB1. Wewe mama nilikuoa lini? Mimi sasa nimeachana na wewe. Hebu angalia hii pete ile siku nilioa hii mama. Imeandikwa, shika angalia. Na wale wa mama mnakasirika na wazee ati sasa unakasirika unatoa pete. Usiwahi tupa pete. Hata akikasirika mwambie nitasindilia ikae hapa. Ni lini? 1990? Ndio mimi nimeoa. Najua unaonanga mimi ni kijana bwana. Praise the Lord. Kila mmoja sema hallelujah. Tatu alipomwambia neighbor, pokea neema ya kuhubiri kwa jina la Yesu. Hebu kusababu mwambie pokea neema ya kuhubiri. Juni wakati umefika. Ninakuhubiria sasa almost 10 years. Pokea neema ya kuhubiri kwa jina la Bwana. Inua mikono yako sema kwa jina la Yesu napokea neema ya kuhubiri, kwa sababu huduma hii inangojewa na mataifa yote. Kama unaamini sema hallelujah. That is our greatest mission. Kwa hivyo tunaleta madhabahu ambaye Mungu amechagua pa kuweka jina lake.
Wale uko na fungu lako la 10, naomba tafadhali usimame. Kama uko na tai. Tuine ringi. Amen. Thank you so much. Kumbe ni Mungu ndiye anatupeanga. Basi naomba tuende kwa neno la Mungu briefly. Na alafu tutauliza kwa unyenyekevu wa mama wote wabaki, wa mama wote wabaki. Adasa, unaonaje mzee? Ruhusu tu hii wiki tu. Ongea na mama. Ruhusu tu aondoke hii wiki tu. Akirudi pee Mungu kwa hii wiki. Hii wiki nyingine atarudi. Amen. Kitabu cha First Samuel. Before twende First Samuel, twende kitabu cha Proverbs chapter number 22 and verses number 6. Nataka kufundisha ujumbe kuhusu kukua. Na ninapoongea about growth, ninaongea spiritually and physically. Kwa sababu nimegundua tuna watu wengi ambayo pia wanakuwa na hawajakuwa spiritual. Na hujawahi ona hasara kubwa au madhara kama ukutane na mtu ambayo amekuwa kimwili lakini spiritually hajakuwa. Ni watu ambao ni hatari kwa usalama. Ni watu ambao wako na shortage of information. Na kuwa na upungufu wa maarifa ya jambo pia huwa inaleta madhara. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maandiko yanasema, hebu tusome hiyo andiko. Proverbs 22 and verses number what? Nasema nini?
Mlee mtoto wako
Mlee mtoto wako
katika njia impasayo,
katika njia ipasayo, na yeye huyo mtoto hawezi kuacha
naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
hata atakapokuwa mzee. Gusa mtu mwambie, lea mtoto wako. Praise God. Kila mmoja wetu, there's a day ulikuwa mtoto somewhere, na kwa njia moja kwa njia nyingine, yule ambaye ulikuwa kwenye mikono yake inategemea sana vile amekulea. The same applies spiritually. Wakati mtu ameokoka, anakuanga kama mtoto mchanga, anahitaji malezi yote ambayo mtoto anahitaji alelewe ili aweze kufikia kimo cha ukomavu. Na mtu angesema haleluya. Nimetangulia kwa kusema ni hatari sana kufanya jambo ukiwa wewe mwenyewe haujakomaa. Paulo anasema tulipokuwa watoto tulifanya kama watoto, na leo tuko watu wazima tunafanya kama nini? Wazima, watu wazima. Anasema tena maziwa ni ya watoto, lakini chakula kigumu ni ya watu wazima. Jina la Yesu libarikiwe. Maana yake ni ya kwamba ukomavu inahitajika wakati wote katika maisha ya mtu. Hautarajiwi miaka nenda rudi ubaki kwa kiwango kimoja. You are supposed to grow day by day, spiritually and physically. Na mtu angesema haleluya. Mahali ambapo uko leo hii, mwaka ujao, hata kwa mambo yako ya kikawaida ya maendeleo, ninaomba usiwe katika jina la Yesu. Naomba uongezeke kile ambacho uko naye mwaka hii, naomba isipungue, bali by the grace of God next year iwe imeongezeka. Touch your neighbor, mwambie neighbor, roho ya kupungua tunakataa. Pokea roho ya kuongezeka spiritually and physically, hata kwa hali yako ya biashara.
hata kwa hali yako ya ukulima, hata kwa hali yako ya kazi, ongezeka kwa jina la Yesu. Proverbs chapter number 13 verse 19 inasema, hoja iliyopatikana ni tamu nafsini ya mtu. Mlee mtoto. Nimeanzia kwa hiyo point kwa sababu hiyo point ya kusema lea mtoto, ukomavu inaanzia na malezi. Mtu mmoja anasema, nioneshe marafiki zako nikuoneshe wewe ni nani. Kwa sababu watu ambao unatembea na wao pia wanachangia mambo fulani katika maisha yako. Wanachangia aidha mema au mabaya. Ni umbali ambao utaenda itategemea sana na malezi ambao unalelewa. Kama sasa vile nimemwambia my son Peter here, tulia kidogo, jipe tu nafasi, maana kuna kitu ambaye naona huyu jamaa huyu, kuna kitu ninaona ambayo ikilelewa vizuri, huyu atakuwa kati ya watu ambao wanasikika mataifa kwa jina la Yesu. Lakini inategemea na kitu inaitwa malezi. Here I am today. Nilibahatika sana back 1995, 1995, sorry, 1994 ndio nilikutana na baba yangu wa kiroho Mzee the late Bishop Joseph Segen. Na nilipokutana na ule baba, kitu ya kwanza nilifanya, niliadmire roho yake, niliadmire kile ako nacho, na nikakubali kusubmit myself to him. Nikajipeana pamoja na huyu mama. Anaweza kuelezea vizuri. Hakuna wakati angenihitaji ningekosekana, kwa sababu nilivalue character yake, nilivalue mafundisho yake, nilivalue sana advice ambaye alikuwa anapeana. Alienda kaburini, sitawahi zoea mafundisho yake. Together with your friend Apostle Joseph Irongo, tulikuwa naye. Joseph Irongo alisaidika yeye mpaka akakuwa assistant wake ya moja kwa moja. Kanisa ile iliongezeka ikafika watu 1400. So Apostle Joseph Irongo ambaye wengi wenu mnamjua, yeye aliishi kwa ofisi hapa, maana hakuwa ameoa by then. Alitoka kwa ofisi yake kadogo wakati ambayo ameoa. Wakati hiyo ndio tulimhamisha kwa ofisi, tukaenda akakombolewa nyumba fulani mahali, maana sasa ameoa. Now Apostle Joseph Irongo, we know him. Kwa neema ambaye amekuwa impacted kwa yale mafundisho aliyopokea, anatembea Kenya hii yote mpaka anaenda mataifa mengine, maana ile msingi aliyewekewa inamfungulia milango. Na mtu angesema haleluya. Leo ninaona watu ambao wanainuka hapa wakikubali kutulia na kukua, miaka ambao zinakuja, mtadabo Bishop Marimbe kwa jina la Yesu. Nasema mtadabo kwa jina la Bwana. And I guarantee you, I'll be proud of you. Nitajivunia wewe ya kwamba this is my son, this is my daughter. Nikiona akiendelea nitakuwa proud of you, na nina imani ya kwamba siku moja kati ya masiku tutatamalaki Kenya kwa jina la Bwana, tutatamalaki Nyeri kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema haleluya. Tell your neighbor, neighbor, kaa chini ya mafundisho, kaa chini ya malezi, maana haujachelewa. Nikafuata ule baba miaka 15, saa hii hayuko tena, ameenda kuwa na Bwana. Ni nani anafurahia matunda? Mama, nani anafurahia matunda? Ni mimi. Maandiko yanasema mlee mwana kwa njia inayopasa, na yeye hataiacha hata akiwa mzee. Hawa watoto wa Sunday school wameimba hapa. Ninapokaa pale kuangalia, ninaweza kukuambia moja kwa moja huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani. Ninaangalia ile persistent yao, ile commitment yao kwa Mungu, ile ushirika ambao wako nao kila wakati. I see Ninaweza kuona na kusema huyu ana mahali anaelekea. Huyu anahitaji kuwa nasa, akue their future. Praise God. Angalia mtu mwambie unahitajika ukue. Ongelesha mtu mwambie unahitajika ukue. Wangapi wanatamani kukua? Sema Baba, kwa jina la Yesu, nipe neema ya kutulia chini ya mafundisho. Sema Baba, kwa jina la Yesu, nipe neema ya kutulia chini ya mafundisho, maana mafundisho haya yatanipata hisia, yatanibeba milele kwa jina la Yesu. Kitabu cha Luka chapter number 2 and verses number 52. Luke chapter number 2 and verses number 52. Please soma.
Naye Yesu akazidi kuendelea
Naye Yesu akazidi kuendelea
katika hekima na kimo.
katika hekima na kimo. Naye Yesu akazidi, sikia moja sema akazidi kuendelea. Weka atia. Naftali, weka atia.
Kuendelea, kuongezeka,
Kuendelea, kuongezeka. Na Kikuyu kuendelea inaitwa nini?
kuongerereka.
Kuongerereka. Kuongerereka ni kuga atia? Gukura. Wonderful. I like that. Unaendelea kukua. You are not supposed to remain in one place. Haustahili kubaki kwa mahali pamoja. Unastahili kukua day by day. Kama niko na mtu wa kuamini aseme haleluya. Maandiko yanasema na Yesu akaendelea kukua katika kimo. Kila mmoja sema kimo, umri wake na nini hiyo ingine? Tusome.
Hekima.
Na hekima. Maturity ndio huwa ina demonstrate wisdom. Na vile unaongea, vile unaapia mbele za watu, vile unatenda mbele za watu hata kule nje, huwa inaelezea who you are. Praise God. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Mraji huo. Maandiko yanasema awachawa ni Mr. Ndegwa. Yusufu, kila mmoja sema Yusufu akatolewa gerezani. Maana amepata mwaliko kwa nyumba ya nani?
Mfalme.
Ya mfalme, sivyo? Wewe, si ndivyo maandiko yanasema? Nancy, si ndivyo maandiko yanasema? Ni nini ambaye ilifanyika kwa Yusufu? Ile behavior ya gereza na ile mavazi ya gereza hangekubalika aende kwa mfalme vile amekuwa gerezani. Maandiko yanasema alipotoka gerezani na amepata mwaliko kwa nyumba ya mfalme, mali ya kwanza amepelekwa ni wapi? Simuongee.
Kinyozi. Kinyozi.
So tuseme na sauti. Sema kinyozi. Huyu jamaa ametuambia kwamba mtu tuchange pesa ya kwenda kununulia wafungwa nini?
Mashine.
Mimi nilikuwa nimekuplejea ngapi?
Neema, ulisema neema ikiongezeka.
Ah, kuna wewe wacha. Wacha. Praise the Lord. Na ujinga usipoteze muujiza ilikuwa karibu ikuje. Praise the Lord. Amesimama kuomba nini? Mashine. Nitaenda kuangalia mahali nilikuwa nimekuambia kitu. Na hiyo kitabu ikikosekana ujue imekunywa maji. Praise the Lord. Mahali ya kwanza Yusufu amepelekwa, maandiko yanasema ni kinyozi, mahali pa kunyoa, kwa sababu angeapia mbele ya mfalme akiwa na nywele zake is not as organized. Baada ya kunyolewa alivalishwa nini? Mavazi. Gusa mtu mwambie mavazi. Jana nilikuwa naangalia jioni, maana kijana anaitwa Mandela na naona siku wameambukishana na mama yake. Kuna kamovie walikuwa wanaangalia. So there's a boy ambaye alienda Dubai sijui for 3 days, aliporudi sasa akakuwa anaongea cheni ya Kiamerika na amevaa kakinyasa na katrosa, mami, trosa ilikuwa inafika wapi? Ilikuwa kwa magoti na halafu kuna kakinyasa juu. Sasa kanatokezea kako na mabilingili bingili. Angalia mtu mwambie hizi mavitu vitu. So, na mama yake na baba yake wameokoka na dada yake. Wakawa wanaulizana, hii tabia imetoka wapi? Just 3 days umekuwa influenced kiasi ya kwamba unaongea cheni ya Kiamerikani na Kiingereza ya Obama. What is this? Kwa sababu hii haipelekani na tabia ya hii nyumba, haipelekani kamwe. That is not our foundation. Jamaa sikii, anafanya vituko behavior zake. Angalia mtu mwambie, chunga tabia yako, kaa kama mwokovu, kaa kama mtoto wa Mungu. Inua mikono yako, sema haleluya. Hauonekani mchanga ukikaa vizuri, ukikaa na tabia njema, ikuondoi kuwa mtu ambaye anaelewa mambo. Maandiko yanasema Yusufu akavalishwa mavazi, kisha akaletwa mbele ya nani? Ya mfalme. Na tunapoendelea maandiko kuchambua, Biblia inasema angalia sana vile unaongea mbele ya wakuu. Unasema hili andiko baba? Angalia sana vile unaongea mbele ya nani? Wewe mbele ya nani? Ya wakuu. What the Bible says? Maandiko yanasema mwenye hekima akiongea sana anawekwa kwa kategori ya wapumbavu, na mpumbavu akinyamaza anahesabiwa kuwa mwenye haki au mwenye hekima. Na ndio sababu ni vizuri saa zote uwe na uwezo wa kuquestion your conscience yako, ikuwekee question kidogo ya kwamba usiongee hapa. Maturity inasaidia mtu ajielewe anapaswa kuongea saa ngapi na ni nini anapaswa kuongea. Maturity. Jina la Yesu libarikiwe. That's why kuna siku ambayo mzee wetu Ntimama alifariki. Si mnaelewa vile mle Ntimama alipokufa, sasa taifa lote lilikuwa pale. By that time aliyekuwa rais ni Uhuru Kenyatta. So mzee Raila pia akawa hapo na timu yote ya serikali, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye aliyesifika. Now askofu mmoja akasimama. Sasa alikuwa na that's why ni vizuri kuwa flexible. Kwa wakati kama hii huwezi nipata nikiongea siasa. Nimekaa pembeni niangalie hii hewa inaenda pande gani. Wisdom yangu inaniambia unapaswa kukaa pembeni. Pembeni. Maana siwezi kukubali kwa influence na kazi ya wanaume ambaye ni contract ya miaka ngapi? 5. Hii ofisi mahali niko ni permanent and pensionable. Sema hallelujah. Hebu shangilia Bwana kwa hii ofisi ya askofu wako. Hallelujah. Na siwezi kukubali kuharibu reputation yangu ya kitu ambaye nimejenga miaka mingi sana. Nilianza kuhubiri mzee mmoja akiwa rais, Kibaki akaingia, akaenda. Uhuru akaingia, akaenda. Hata Ruto ataingia, ataenda. Yule mwingine ataingia, ataenda. Na ataniacha tu nikiendelea. Au nyinyi mnaonaje niache hiki kitu niende tafuta kiti ya MP?
Hai, hapana.
Kuna kitu hapo. Macharia. Hii dini mkifikisha makanisa 500, wewe ndio huwa unalipa tithe of tithe of this church. Saa ingine unaona kwamba unaweka 2000, 3000, saa ingine unaweka 500 au shilingi 300. Sasa makanisa 500, sema mia ngapi? Judy, piga hii hesabu haraka. Alafu every Sunday kila kanisa kwa ujumla tuweke hata ile itakuwa inalipa tithe kubwa na ile inalipa ndogo. Tuweke flat rate 1000. Hiyo ni ngapi? Wewe. Judy. Ni 500?
Thousand.
Hiyo ni Sunday moja. Times 4
2M.
hadi 12.
2M.
2 million. Sasa ikifika wakati Ya Jesus Healing Sanctuary ikiingia 2 million. Wewe ungelipa bishop yako maana kutoka kwa executive. Utakuwa unanilipa ngapi? Hebu mnilipe mshahara. Maana nyinyi unaona mmenikanyangia hapo. Mase peke yake ndiye ananiunga mkono. Wewe unaona nipea ngapi? 800,000. Na mtu angesema haleluya. Yeye ananipea 800. Na unajua kulingana na constitution, maana wa deputy general secretary is here, inasema ni vile anavumilia kungoja hiyo siku. Constitution yetu inasema our presiding bishop anastahili kulipwa salary, watapanga hiyo ni ngapi? Wanilipie driver, wanipee gari na wafanyikazi wangu. Mairi hiyo constitution. Unastahili kupewa full uangalie kila kitu. Praise God.
Amen.
Nasema praise God. Alafu namalizia kwa kusema as long as ako hai na ako na sound minded, yaani mawazo yake iko sober, ako pale, niko protected by the constitution. Leave alone about other churches in Healing Sanctuary. This particular church itakuwa inatoa offering and tithe one Sunday, 3 million and above in Jesus' mighty name. This particular, angalia mtu mwambie hii unaiona hii. Itakuwa kuna wakati itafika mtakuwa mnatoa offering. Gari ya security inasimama pale, ipeleke ile bank ndio irudi kwa service hiyo nyingine. Angalia mtu mwambie wacha kuona maono madogo bana. Na Kirinyaga County kwa Reverend John itakuwa inasukuma 5 million.
Amen.
Kwa hivyo tithe ya 5 million ni ngapi inaenda kwa central account? 500,000. Hiyo 450 hiyo ni ya kuna wewe hiyo mambo kama hayo. Angalia mtu mwambie anavumilia kungoja hiyo siku. Wewe usiongeleshe mtu mwambie anavumilia kungoja hiyo siku. Na wewe mwenyewe, usa mtu mwambie na wewe mwenyewe utakuwa unalipa tithe of tithe, tithe of tithe. Not tithe of tithe, tithe. Wewe unaona utakuwa unalipa ngapi?
2 million per week.
Anasema 2 million per week. Na wewe 5.5. Na watu wangesema haleluya. Unajua nini? Nitakuwa na wanabiashara ambayo watakuwa wameenda kushop Dubai na wanaruka na ndege asubuhi, ibada ya saa 8, ibada ya saa ngapi? Watakuwa kwa ibada hapa. Na mtu angesema haleluya. Yaani watakuwa wanafanya bwana mahali huko wewe. Angalia mtu ametoka kwa mawazo ya hiki kijiji. Ni vizuri ingie katika mawazo ya kitaifa. Maandiko inasema na Yesu akaendelea kukua katika kimo na hekima. So tunapoongea about growth, hatuongei peke yake tu kuinuka mpaka nywele ina turn kwa white. Hatuongei peke yake kuwa na hekima peke yake ya mashauri. Unastahili kuongezeka. Kila mmoja sema ninaongezeka. Inua mikono wewe, nasi panua mikono sema ninaongezeka. Wewe panua, hebu ona mahali unafika. Mungu akamwambia Abraham, inua macho yako, mahali unaona nimekupea. Naomba leo upokea mahali unaona. Nasema pokea mahali unaona. Kama unaamini utakuwa unashangilia Bwana kama wa Nigeria, maana kuna mahali Jehova anatupeleka. Nasema kuna mahali Bwana anatupeleka. Inua jina la Bwana, sema haleluya.
Hallelujah.
Unajua Peter hapa amesema siku moja askofu amesema hapa atanunua Mercedes Benz, na hiyo inakwenda tu kufunga maharusi, na my brother, hiyo itatimia.
Amen.
Au nyinyi mnaona kama ni joke? Kama nilianza na baiskeli nikanunua pikipiki. Hiyo pikipiki yangu nilipandia jamaa moja kwa kanisa, Lesaingo. Pikipiki yangu ya kwanza ile kagari kana guruma. Na sasa niko naye. Nikakuja kwa ibada Jumapili moja.
Usiku Mungu akaniambia enda pea hii pikipiki la saingo. We. Kasema shindu sana hii sauti hakuna. Hapana. Nikiwa naendelea kuhubiri, sauti inaniambia peana. Jamaa naye ananiangalia vile anatembea, macho inatembea na mimi. Hii jamani kama macho yake imekaukiwa, nafikiri alinielewa ngojea. Sikusikia vile niliingisha mkono kwa mfuko. Nikamwambia kamata funguo. Si wewe kamata pesa. Hiyo ndio ilipatikana kwa bahati yako, kama ingekuwa ni kitu kingine. Akaniangalia nikamwambia ni yako. Nenda naye. Nikarudi tena sasa sina baiskeli na sina pikipiki imeenda. Nikamwachia Bwana. Tukiwa tunakata kona tukakutana Pastor Bishop James Juice aliyoniinua kwa Bishop. Kwa hoteli inaitwa Jamal. Tukiwa tunakunywa chai akaniambia niko na gari nimenunua na sina pesa ya betri. Sina pesa nini? Can you imagine amenunua gari na anakosa betri. Niambia si unaweza kuuzia gari, nikamwambia sawa. Tukaingia kwa biashara. KPW 229 40,000. Nikalipa hiyo ingine tukaandikiana nilipe for 3 months, nikang'ang'ana kulipa karibu, ninawaambia karibu nishindwe kulipa 3,000. Bado niko naendelea. Sasa nimetoka kwa baiskeli, nimekuja kwa pikipiki, niko kwa KPW, ilikuwa ya green naita Dogina Singh car. Wanatembea kwa barabara nikielekea Suguta kwa revival, mhubiri aliyeinuliwa aliye na gari, haleluya. Wewe na tangi ya mafuta iko hapa. Nilionyesha juzi mama hiyo petrol station niliwekewa mafuta na mzee anaitwa Mwaniki pale Nanyuki. Nilienda kuhubiri akabusu kunijasia mafuta tangi. Na mimi niligundua hii mzee alikuwa anataka kutoa hii kibuyu hapa. Kuweka mafuta. Kumbe kule tangi ilikuwa imeoza. Iligonga chini. Kwani nilikuwa nasikia hivi naambia, wapendwa tushike. Maana hata wale nawaambia washike hawana yao. Mimi ndio niko mbele. Angalia mtu mwambie kuna mahali uko mbele bwana. Inua mikono yako sema ninaendelea. Kama unaamini unaendelea sema ninaendelea. Pandisha mkono yako sema ninaendelea. Hebu shangilia Bwana kwa fujo, kwa shangwe na vigelegele. In the house of God. Leo naachilia upako wa unabii. Leo mahali uko hautakuwa hapo kesho. Ndio sababu tunaita new beginning. Kuna mwanzo mpya. Nasema kuna mwanzo mpya. Mahali ambapo umechoka, inuka tena, jipe moyo, endelea mbele. Mafuta mabichi yanaachiliwa. Oh my goodness, sema amen. Maandiko yanasema na Yesu akaendelea kukua katika kimo na hekima, akapendeza Mungu na akapendeza watu. Gusa mtu mwambie ongeza, salamu ya juu mwambie ongezeka. Ewe salamu mwambie pokea mafuta ya kuongezeka. Sema ninaongezeka. Ninaendelea kuongezeka. Sema ninaendelea kuongezeka. Leo milango ya kuteremka nimefunga chini, nimefungua peke yake ya kwenda juu katika jina la Yesu. Mika alikataa maneno haya ya kushindwa. Na ndio sababu akasema, maadui msishangilie maana nimeanguka, nitasimama tena. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, Ee Bwana unipandishe. Naachilia roho ya kibali juu yenu kwa jina la Yesu. Hakuna kitu kizuri kama kibali cha Bwana. Maandiko yanasema akapendeza Mungu na wanadamu. Kupendeza Mungu na wanadamu maana yake alipata kibali mbele za Mungu na mbele za watu. Second Samuel. Kabla sijaenda kwa Second Samuel, Luke chapter number 3 and verses number 21. Soma kwa haraka. Hallelujah. Jehova wewe ni Ngai mwega, Jehova wewe ni Ngai mwega. Soma baba.
Ikawa
watu wote walipokwisha kubatizwa,
watu wote walipokwisha kubatizwa,
na Yesu amebatizwa,
Yesu pia akabatizwa,
naye anaomba,
naye anaomba,
mbingu zilifunguka.
mbingu zilifunguka. Unajua leo ninaomba maombi yoyote ambayo utakayoomba mwaka hii ya 2025, wacha ifungue mbingu.
Amen.
Nasema wacha ifungue mbingu katika jina la Yesu. Pokea neema hiyo, na wewe uombe maombi iko serious. Pastor John ndio maandiko yanasema nini? Leteni hoja zenu zenye maana mbele zangu, asema Bwana. Leteni hoja zenu zenye maana mbele za Bwana. Wacha niongezee hii point. Mtu yoyote aliye na maono, yoyote aliye na nini? Ni mtu asiyeogopa kuiendea kulipia maono yake gharama. Mungu alimwambia wana wa Israeli, endeni kwa nyumba zote za Wamisri mchukue vitu. Mchukue nini?
Vitu za thamani.
Vya thamani. Mtu yoyote aliye na maono haogopi kulipia gharama. Kuna kitu najaribu kuhepa hapa, maana sielewi kiwango yako cha ukomavu. Wale watu ambao wamekomaa na wako na maono, our spiritual father au mentor Bishop Lai, wakati alipokuwa anajenga ile cathedral yake ile mgharimu 180 million, alipokuwa anaendelea kujenga ilifika mahali ikakwama. Unajua ni nini alifanya? Alienda kwa bank akachukua loan ya milioni 80. Milioni ngapi? Ili amalize kujenga hiyo roof ya hiyo nyumba. Umewahi hapo? JCC Mamburi 30,000 seater glass cathedral. Na ajui mahali pesa zingine zitatoka, lakini kwa sababu ako na maono na amekomaa, kuna mahali kuna kitu anataka kufanya kwa sababu ya ufalme. Alienda akasema, nataka nichukue loan ya 80 million nimalize hii hekalu. Alipopewa, si alienda kusimamisha ndio maono yake iweze kutembea. Mtu yoyote ambaye amekomaa na ako na objective, ako na malengo, anaweza hata aenda achukue 10 million, 5 million, na anachukua zile pesa anaenda kuweka mahali ambaye anataka kile anakusudia kuweka. Lakini ule mtu ambaye hajakomaa, unajua ni nini atafanya? Ataenda kuchukua loan ya 50,000, yeye ataanza kupitia soko zote kununua nguo zote, kila kitu. Lete hii, lete hii, twende hii. By the end of the day amepata kona shortage, na ile pesa imekuwa misused kwa sababu haijapelekwa exactly mahali the vision of the idea was. Na ni nini inaleta hiyo? Lack of maturity. Maana mtu ambaye amekoma, ndio unaona kwamba Brother Anthony, kuna kitu ambaye utafanya watu wataulizana na yeye kweli amefanya, kwa sababu kuna vitu ambaye mtu amekomaa, you are not supposed to be related, haustahili kuhusishwa, haufanani, maturity yako haifanani. Kuna saa neno ambayo nitasema na watu waulizane, by the time waamini ni mimi nimesema, itachukua watu watazungumza, maana vile tunajua huyo mzee hawezi ongea hiyo, na yeye ikawa ni mimi nimeongea, lakini watu hawatarajii niongee hiyo kulingana na vile wananichukua. Angalia mtu mwambie ukomavu hairuhusu uongee sana. Endelea baba. Kuna kitu unapata hapa? Endelea. Ikawa watu walipobatizwa, Yesu naye akabatizwa. Endelea.
Roho Mtakatifu akashuka juu yake
Roho Mtakatifu akashuka juu yake
kwa mfano wa kiwiliwili,
Kwa mfano wa kiwiliwili kama ua dafu.
kama hua. Sauti ikatoka mbinguni,
Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu Ni nani anaongea hiyo, Pastor John?
wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu,
Ni Mungu. Can you imagine Mungu akisimama kutoa testimony yako, kuweka signature kusema ya kwamba this is my son ambaye napendezwa naye. Lazima Yesu amedemonstrate maturity there. Endelea.
nimependezwa naye.
Nimependezwa naye.
Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha
Na Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha
alikuwa amepata umri wake
alikuwa amepata umri wake kama miaka 30,
kama miaka 30, akidhaniwa kuwa ni mwana wa Yusufu
akidhaniwa kwamba ni mwana wa Yusufu wa Eli.
wa Eli.
Sasa sikiliza, turudi hapo nyuma kidogo. Alipoanza kufundisha Yesu alikuwa miaka ngapi?
30.
Wewe, alikuwa miaka ngapi?
30 years.
Sijui Biblia. Rudia tena uwathibitishie.
Na Yesu alipoanza kufundisha
Na Yesu alipoanza kufundisha,
alikuwa amepata umri kama wa miaka 30.
nasimamisha hapo. Nyinyi wote ni wenye hekima. Alipoanza kufundisha alikuwa wa umri ngapi?
30.
Kwa nini umri umetajwa pale na mafundisho ikatajwa pale? Pastor John, unaweza kutegua hiyo kitendawili? Good. Kwa sababu tayari kuna ukomavu ambao umeonekana kwake. So umri wake na ukomavu wake ikilinganishwa na mafundisho zinaingiana. Ni mrajibu. Wewe mnanielewa? Na maanisha nini? Ukomavu ni ya muhimu sana spiritually and physically, ndio iweze kutembeza kwa urahisi yale ambayo unakusudia kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta hii. Najua ninakupea kongole. Si umeiva. Yaani hebu gusa mtu hapa anaonekana kila mtu hapa ameiva na wale. Ameiva, ameiva kabisa. Praise the Lord. Juzi nilipata mama mwingine nikiwa kwa garage. Alikuwa mshirika wetu anaitwa Esther pale Mara. Akaniambia, Bishop, unajua ile mafundisho ulikuwa unatufundisha, kusema ukweli mpaka saa hii bado nakumbukanga. Na wewe tukikutananga kwa merry-go-round hiyo wa mama, nikisemekana wewe ndio utatuombea na utupee neno, ninakuwa mjasiri siku zote, maana foundation ya yale mafundisho ulikuwa unatufundisha bado ilikuwa imetushika kiasi ya kwamba I can explain myself mbele ya watu. Praise God. Nasema praise the Lord. Kati ya mafundisho very powerful my spiritual father alitufundisha kitu inaitwa appearance. Inaitwa nini? Anasema vile utatokezea mbele ya watu matters a lot. Pause kidogo. Na hiyo kwa siku moja tu hapa hapa tu kwa kanisa hii. Ni vizuri kufanya nini? Yule mzee aliweka mentality ya kwamba wewe you are a public figure. Unaweza tokezea, unaweza kuhitajika wakati yoyote popote. Apart from weekends. Lakini usiende kuvaa suti kwa ofisi wewe kesho. Hapana. Kuja ofisi yako ipelekane na suti. Mimi sasa hivi unaamua kuja kanisa? Kanisani. Hata mimi sasa hivi huwa ninaenda kuangalia ng'ombe na shamba. Unajua kwa sababu siku hizi ninajaribu kulima. Ni yani ninajaribu. Na ni Biblia tu nilisoma nikapata Genesis 26 verse 12. Ati Isaka akapanda mbegu na akavuna mwaka huo mara 100. Nikasema let me test this. Sasa tumeanza hii story na mama pole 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 pole. Kwa nini Biblia inasema hivi? Kwa hiyo sasa hivi ninaenda shambani, ninakaa mzee wa shamba. Mzee wa nini? Nisionekane pia mshamba niko kwa shamba na niko na suti. Itapelekana kweli? Wewe itapelekana? Lakini nikitaka kuja kwa public and they know me, lazima mawazo yangu yananiambia kwamba organize yourself.
Maana ninaweza ingia mahali popote na isemekane we have Bishop Marimbe here, wacha aombe. Kama 3-4 weeks ago nilienda tu kuhudhuria mazishi ya kasi ya Pastor Mary, kutokezea tu hivi, yule ambaye alikuwa ahubiri na kusikana akasema hapana, huyu mzee akiwa hapa siwezi fanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio umuhimu ya sasa. Hiyo nimeenda kitu laini nyingine ya viongozi. Hiyo ndio umuhimu ya kudemonstrate maturity. Ni vizuri kuorganize yourself, kuorganize wakati wowote. Now, alipofikisha miaka 30 akaanza kufundisha. Cha maana hapa sio miaka, sio nini? Wewe nasema ya maana hapa sio nini? Miaka. Ya maana hapa ni maturity. Ukomavu wako. Praise God. Hamjui sasa tulipoingia tukakuta mkiabudu hapa, ibada, presence ya Mungu ilikuwa juu sana. Nikamwambia mama tukiwa kwa ofisi, hii kanisa imeiva, imekomaa. Kanisa ya Maralal iko sawa. Mambo zinajipeleka yenyewe. Hapa Nyeri kanisa zinajipeleka yenyewe. Unajua mtu anaweza kukuuliza Pastor Peter, na wacha nikuulize, na usijali utajibu tu vile umefikiria. Sio lazima uwe right, sawa? What is church growth? Ni nini inaonyesha kanisa imekuwa? Upe microphone. Wewe potea tu, sema tu, sio lazima. Maana hata atasema hata ujipange na point.
Wakati mambo yanaendelea bila hata kiongozi kuwa.
Wonderful. Apigwe makofi. Sio hiyo point iko valid. Siko valid hiyo point. Wakati mambo yanaendelea bila kiongozi, Paulo anamwambia kanisa la Korintho, na mfanye vyema zaidi hata zaidi siko pamoja na nani? Haya, wewe.
Self-driven people ambao watu ambao wana
Hebu nikuulize. Growth ya church inapimanishwa na nini? Na ukomavu ya watu au na wingi ya watu?
ukomavu.
Good. Imeisha. Hao wawili wamemaliza. Sisi tuwapigie makofi. Nini? Ukomavu, maturity ya wale watu wako ndani. Wanaweza kuwa watu wangapi? 5. Lakini ile uwezo wako nao imeshinda watu 500 wakiwa hapa. Najua wahubiri sisi tunataka watu wengi, sivyo? Lakini mti ikienda ipate matawi kule, ni nini huwa inasimamisha? Ni mizizi.
Azizi.
Na mizizi ndio tunaongea maturity ndio inafanya ule mti usimame. Hata maisha yako ya kawaida, please, unastahili udemonstrate maturity. How to handle your family. Vile utahandle familia yako. Kuna vitu vingine ambayo unaona sio kila swali utauliza kwa nini ikaenda ikakuwa ikakuwa, hapana. Praise the Lord. Nilipotuoa, maana mimi nilioa nikiwa mchanga sana na mama alikuwa mchanga. Mzee mmoja wa wetu aliniita akaniambia, sasa unajua huyu sio girlfriend. Sio nini? Kwa hivyo stori zako na bibi yako na vile mnaongeanga huko na makeo wenzako, vijana wenzako, tusisikie stori ya bibi yako wapi? Mnaelewa hiyo? Sio ni maneno ya hekima au hiyo ni ya utoto? Hayo hiyo ni maneno ya hekima, maana sasa huyu sio girlfriend, mimi sio boyfriend, mimi ni mume wake, yeye ni mke wangu. Kuna mambo ambayo hairuhusu uongee, maana huyu ni mwenye boma. Nema. Praise the Lord. Wacha tumalizie, nikupea point hii tumalize. Mbili, tatu tu. Weka Proverbs mahali tulianzia 22 verse 6. Haya, point ya kwanza, napenda point tatu tu nimalize. Kukua huleta kibali kwa maisha ya mtu. Wakati unapokuwa umekomaa, umemachua kwa vitu vya Mungu na vya vitu vya asili, inaleta favor kwa maisha yako. Favor inaingia automatically. Kwa sababu na huwezi kuwa embarrassed. Kwa sababu yale mambo unafanya with a lot of maturity.
Number 2, mtu huaminiwa vitu vya dhamana kwa sababu ya maturity iliyo ndani yake. Hata kule ofisini, kazini, kwa kampuni, popote, wakati ambao umedemonstrate maturity, utaaminiwa vitu vya dhamana. Basi hata mkubwa anaweza kukuambia ninaenda mahali for 3 hours for maybe kwa masaa fulani, wewe ndio uko in charge ya station. Imagine. Ongezea kibali na kuongezea nini?
Bye.
Kibali. In the Bible, wale ulikuwa ukiapproach mfalme, Pastor John utusaidie, alikuwa anaitwa nani? Mfalme uishi milele.
Milele.
Hata kama umtaki, mfalme uishi.
Milele.
Sasa hivi unaweza enda umwambie bosi wako chochote, hata kama umtaki, unamwambianga nini?
Nampigia saluti.
Unampigia saluti.
Jambo sir.
Jambo sana. Hata kama umtaki, hata kama hakutaki.
Yes sir. Kuna yes sir. Hata kama hajasema ile nzuri. Thank you sir.
Hata kama ni mzuri.
Hata kama ameongea vibaya. Ni sawa sir.
Sawa sawa.
Unasonga mbele.
Unasonga mbele.
Shida hapo mtu.
Na wewe ukienda kujaribu kudemonstrate arrogance yako
Hiyo ni transfer. Mandela.
na Jehova anaweza kukurusha kule Rojoyo.
Rodwa. Ama anaandika kitu kwa file ambayo ina affect even your progression kwa promotion. Kwisha. Mwingine hata akikuja kwa ofisi anaona hujui kwa nini una upewi promotion. Ni ile ulikuwa arrogant.
Somebody aliona, yaani aliona wewe huyu mtu haeleweki.
Na anaandika na red.
Anaandika tena, Jehova Mungu
Itaishi hapo mpaka retire. Officer in charge yoyote akikuja anarusha hiyo na huko. Wengine wanainuliwa.
amekufungia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hebu sikizeni ninapomaliza. Nilipoenda Bible School, East Africa School of Theology hapa Buruburu. Najua hiyo. Sasa tukifanyiwa interview, sikuwa na documents nyingi. Lakini niliomba usiku, nilikuwa na roho. Bwana, kesho naenda interview, nitasema nini? Wapendwa, unajua tu kile kitu kilinipitisha sana. Ni vile sutu sasa niko. Lakini hata unaonaje? Sasa nikaingia kwa meza, mama angalia hapa. Shama nako pale, wengine wanakaa hapa, wewe unawekwa hapa. Alafu sasa mahali mlango wa kutokezea iko hapa. Kwa hivyo kitambo uje uketi kwa kiti, si wanakuona. Na unajua faili yangu ilikuwa imefika mapema. Wamepekua pekua. Sasa nikatokezea mhubiri. Na mimi ninaelewa principle of the Bible. Maandiko yanasema angalia sana vile unaongea mbele ya wafalme na vile unatembea mbele. So nilitokezea. Nikamwambia, hamjambo. Bwana si watumishi wa Mungu? Amen. Si ni watumishi wa Mungu? Sasa maana nilijua si ni Bible school. Kwa hivyo sitarajii kafiri hata kama hajaokoka nitasema Bwana atasema tu amen. Nikaketi nikasema mko salama eh. Sasa wananiangalia macho. Mimi naye nimekauka, sasa smile. Sipumui kama cobra. Oh, sober. Sasa, what's your name? Kaeleza majina yangu. Onekana unakaa ni kama umetoka hapa. Nikamwambia yes, nimelala, nimekuwa na mission Narok, lakini hii mission ilikuwa nimepea kipaumbele, nimesafiri usiku. Niliongea tu just few words. Nikaambia ule mkubwa alikuwa mbele yangu, nikamwambia sir, niko tayari kusoma. Maana I want to shape my future in the ministry. Please give me an opportunity to learn. Nisitoke hapa na nisiende kumess maisha ya watu. Akaangalia akasema kwamba this is the man we want. This is the kind of the people we want. Nilipiga makiswahili hapo mpaka chai ikakuja. Sasa ikatani. Nikaanza kuleta very interesting story. Kaambia kwamba where I come from, Samburu, unajua kule vile watu wanakaa, na niko na passion ya watu wetu. Ninawaambia mbele za Mungu niliwakamata roho hivi. Kaingia. Sasa tukaenda kwa class. Sasa vitu mingi ambao wanafundisha hata zingine mimi nimekutana naye huko na inua tu mkono anajibu.
Nilikuwa napata marks nyingi, maana nilikuwa na participate sana kwa class. Sana. Mpaka Dean of Student akanipeleka niende nihubiri kanisa yake kule Kangundo. Sasa nikaenda mhubiri wa moto. Bible, Biblia inasema anakaa pale. Mimi nikaanza kuashiria fire. Fire! Kwani mapepo siko na adabu? Hata mbele ya Dean of Student sina bila nduru. Mimi sasa hivi nimechange ni mhubiri. Nikitoka na nipiga mabega akaniambia, man of God, you are anointed man of God. You are anointed man of God. Why? Angalia mtu mwambie ukomavu ni ya maana sana. Salamia mtu mwambie pokea neema kwa jina la Yesu. Leo natangaza kwa jina la Yesu, chochote ambayo utawekelea mikono yako hivi ikaongezeke. Sema amen. Tuko kwenye namba ngapi sasa hivi? Watu nimesema nini? Mtu huaminiwa vitu vya dhamana kwa sababu ya maturity iliyo ndani yake. Vitu vya dhamana. Mama yetu hapa, unajua anafanya na ofisi ya county government kwa treasury. Boss yake, nasema kwa unyenyekevu mkubwa, anamwamini sana. Hata leo atabidi tu alale kule kwa sababu kuna vitu ambayo lazima afanye, na bosi yake anamwaminia kwamba wewe ndio nakuaminia. Namba 3 ya mwisho, kile ambacho kinalifanya mtu apate akomae au ademonstrate maturity, mafundisho ya neno la Mungu huleta maturity kwa maisha ya mtu wa Mungu. Mafundisho ya neno la Mungu huleta maturity kwa maisha ya mtu. Mafundisho. Oh, hallelujah. Mafundisho yanaleta ukomavu. Yanafanya mtu kujielewa. Ni wangapi wanapenda mafundisho? Baba, hebu nitafute hii andiko inasema ya kwamba mnifundishe nami nitakaa kimya, mnijulishe ni wapi nimekosea. Iko kwa kitabu cha Ayubu. Sasa jioni mnitafutie kwa haraka kama mtaona, tumalizie na hiyo. Nifunge hapa. Inasema nitanyamaza kimya, mnijulishe ni wapi nimekosa njia. Mnifundishe. Sasa nitanyamaza kimya, mnijulishe ni wapi nimekosa njia. Nimekosa.
Job 6:24.
Kidogo. Job?
6:24.
Oh, 6:24. Good. Nisomewe.
Nasema, teach me and I will be quiet.
Yes.
Show me where I have been wrong.
Nifundishe nami nitanyamaza kimya. Nionyeshe ni wapi nimefanya nini?
Nimekosa.
Nimekosa.
Nifunze nami nitanyamaa kimya.
Nifunze nami nitanyamaa kimya.
Kanijulishe
Mkanijulishe
ni jambo gani nililokosa.
ni jambo gani nililokosa. Praise God.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asifiwe. Hey, Kevin, uko tayari kwenda mbali? Unahitaji mafundisho. Nancy, my dear daughter, kile kitakupeleka mbali na uwe mtu wa maana kwa safari haya maisha. Mafundisho ni ya maana. Ayubu anasema nifunzeni, nifunzeni nami nitanyamaa kimya. Mnijulishe ni jambo gani. Malizia.
Nililokosa.
Nililokosa. Mara nyingi huwa tunajihesabia haki. Sasa ukitaka kuanguka naftali mapema ni wakati ambayo unajihesabia haki. Saa zote wewe unaji uko sawa, uko sawa, uko sawa, uko sawa. Haiendangi hivyo. Huendangi hivyo. Praise the Lord. I was telling my wife tukipita pale Ngopit, mama nani? Kaambia mama, siku hizi nimeanza kuamini maneno ya wamama. Wamama ni watu wa maana sana. Kaniambia kwa nini? Maana maybe hapo sikia nikimwambia kitu kama hilo, namwambia ile shida tulikuwa tunapambana ya huyo mpendwa Kumtoa few weeks before, mke wake alikuwa anamwambia, na uchunge, kuna kitu hapa mimi sipendi. Kuna mambo hapa ambayo ni kama inapangwa. Sasa mwanaume kwa sababu wako na ile ego, na hakuna kitu hapo. Ambaye wacha. Sasa mzee alikuja akaona kumbe kilikuwako, na mama tu alikuwa anamwambia, wewe mzee, kuna kitu hapa. Kuna kitu hapa. Ali ignore this verse. Maana angechukua kimaanani. Waswahili wanasema ukiona moshi ujue kuna nini? Kuna moto. Ninaomba mafundisho haya ninayokufundisha ikubebe milele kwa jina la Yesu. Usiwahi jihesabia haki, utaanguka. Na anguko itakuwa mbaya. Even servants of God wengi wanashindwa kutimiza huduma yao kwa sababu wanakosa the right for information or foundation. Baba, karama ni kitu kingine, mafundisho na msingi ni kitu kingine. Karama hupeleka mtu kule. Karama ni nini, pastor? Gift inakupeleka mtu kwa karama, huwa inampeleka mtu. Lakini kile kitamsustain mtu kwa nini, Pastor John? Sema character. Character ndio itakuweka kule. Karama unaweza tokezea mtu hapa, hii Nyeri hii. Na ako na karama. Na abebe watu wengi, lakini akose character. Akose nini? Within few years au days or months, ile huduma itakuwa imeisha. Oh, haleluya. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninapokea neema.
ninapokea neema.
Pastor Mashera, tafuta hii andiko ninapomalizia maombi. Inasema mrithi siku zote akiwa mdogo hana tofauti na mtumwa. Iko kwa kitabu cha Wagalatia. Thank you Lord Jesus, we give you praise. Kila mmoja sema tuna Mungu. Maana ukisikia ujumbe kama huu ya maturity inakuja, ujue kuna kiwango Mungu anataka kutupeleka. Kuna kiwango ambaye Mungu anataka kutupeleka. Kuna kiwango, na mimi ninahisi. Niliambia mama lazima twende Nyeri, maana ninasikia nina neno. Nataka leo ni mwage mafuta kwa hii madhabahu. Kwamba nguvu za giza zinaanguka leo na zitaamka. Kuna mtu ambaye ataingia kwa destiny yake. Believe me, my dear brothers and sisters. Kuna special grace. Ninasikia utasa inavunjika. Nasikia hii ukosefu inavunjika. Makarabozaya. Pastor John, Mungu ananiambia nitainua watu kwa kanisa hili kwa sababu kuna shauku ya matendo makubwa yangu Bwana ambaye nataka kufanya katika madhabahu hii, na kwa sababu hiyo ninaenda kuinua watu kwa sababu ya utukufu wa jina langu. Nyosha mikono yako. My goodness. Oh, rabashanda rabasaka ya rima zokata laboshanda rababoshikata lamazaya. Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli. Kuna watu watano katika nyumba hii wamekuwa na ombi, Bwana ukiniinua nitakutana na mahitaji ya nyumba yako. I want to say to you, I want to speak to you. Mkono wa Bwana ndio hiyo iko juu yako. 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 Thank you Jesus. Bwana anasema kwa sababu ya hiyo shauku uliye nayo, nitakulinda, nitakuhifadhi, nitapigana vita kwa sababu yako. Bwana anasema usiogope, kwa sababu hiyo shauku uliye naye, kwa sababu ya kazi yangu na kwa sababu ya madhabahu, mimi Bwana nitakulinda, mimi Bwana nitakuhifadhi, mimi Bwana nitakuongoza, nitakufunulia hazina yangu nzuri ya gizani. Oh, thank you Jesus. Makarabus. Open ufungueni vinywa vyenu mshukuru Bwana. Kuna watu ambaye Mungu ananena na wewe. Na usipuuze maombi haya, usipuuze haya. Sasa unajiona kama utaweza, haiwezekani. Bwana anasema utaweza. Bwana anasema utaweza. Oh, haleluya. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Makalabo shanda la basaya laba. Mungu wa mbinguni. Mami, kuja hapa, Madhabahu. Ninaomba mfalme wa amani, hawa watu umesema kwa Moses, niinulie hema pale nje, naweka wakfu tena madhabahu hii. Hawa watu wakaone ishara, hawa watu wakaone nguvu zako wanapotoka kuanzia kesho kwenda kazini na mwaka hii, Bwana, wasitoke na kurudi bure. Ni wakati wa mavuno. Na dedicate madhabahu hii tena. Naomba moto wako Bwana ukashuke kwa madhabahu hii. Oh, rabashikalabazaya. Msimame kila mmoja, mshukuruni Bwana. Shukuruni Bwana, matendo yake inatisha. Ninatakasa tena nyumba hii mara saba kwa damu ya Yesu. Natakasa tena nyumba hii mara saba kwa damu ya Yesu. Mwagie mafuta haya kiasi kwa madhabahu kwa jina, dedicate kule nje nyuma. Shakala babozaya robo riana mazika. Nyosha mikono yako. Ee Bwana, sifa mchana wa leo. Tunaweza tembea katika nyumba hii tukitangaza wema wa Bwana, ukifanya unabii juu ya maisha yako, ukimwambia Bwana wa majeshi, this is my season. Nataka mtu ajichukue nafasi ya kujitabiria, useme hii ni majira yangu, majira yangu yameshafika, majira yangu yameshafika. Nipandishe kwa kiwango cha heshima, nipandishe kwa kiwango cha neema. In the name of Jesus Christ, Son of God. Itia, inua tena maono, omba Ramashokata labasaya. Ninakemea magonjwa ya Misri, ninakemea kila ambaye inafanya watu wa Mungu na achilia roho ya miujiza. Wapendwa, kuna watu ambaye wanapona saa hii, kuna watu ambaye mioyo yao inapona, kuna watu ambaye roho zao zinapona, kuna watu ambaye ndoa zao zinapona, kuna watu ambao mambo yao inaingiana tena. He is a God of restoration. He is a God of the second chance. I release your anointing once again in the name of Jesus Christ. Ninakemea roho ya shetani, nakemea roho ambayo ina threat maisha ya watu wako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Rabashakatalamazaya rababosando rababosakatalaba litanamasakatalabazaya. Wapendwa, inua jina la Bwana katika nyumba hii, inua jina la Bwana katika madhabahu hii. Maandiko yanasema kwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati ya kwamba amechagua aliweke jina lake hapa na kuelekeza uso wake mahala hapa. Hii ni mahali ambayo Mungu anatuponyea. Hii ni Rehobothi ya Mungu. Hii ni eneo la uzima na ukombozi. Alabashakatala mazaya lababoria labas korabashanda labababosa litabasokatarabazaya. Kuna watu watatu Mungu anaponya hali yako ya kifedha. Bwana ananiambia ninaponya hali ya mtu. Kuna watu watatu hapa ambaye Bwana anaingilia hali ya financial status yako. Kuna watu ambao Mungu anajibu maombi yako. Kuna shauku ambayo imekuwa ndani ya roho yako. Haleluya. Tusonge hapa tuombe maombi haya ya pamoja. Wewe Pastor John, Mungu ananiambia anaponya hali ya finance ya watu wake. Biblia inasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Nataka tu mniamini. Nataka tuingie katika upeo wa neema ya Mungu. Wewe ni Mungu wa mikono
Waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
hakuna. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Baba, waweza yote, hakuna Mungu wa neema.
Wewe ni Mungu
Asema Baba, waweza,
waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
hakuna. Baba, katika jina la Yesu, uliambia Peter, Nenda baharini ukateke samaki, na fungua kinywa chake ukatoa shekeli ya fedha kinywani mwake. Nenda ukalipe kodi yangu na kodi yako. Leo Bwana ninaomba, leo tarehe 16 ninatuma watu katika madhabahu hii, na watuma bahari ya Nyeri na Kenya, waende wakashike samaki kwa sababu ya kodi ya kazi ya ufalme na kwa sababu ya kodi ya mahitaji yao. Ninabariki hao watu na kibali. Ninabariki hao watu vile Eli alibariki Elkana na Ana, wakatoka wakaenda nyumbani na wakapata uzao wa kiume na wa kike. Hao watu ninawabariki kutoka kwa madhabahu hii, watoke waende nyumbani mwao na maeneo ya kazi, wakaenda wakazalishe, wakaenda wakawa productive, wakaenda wakapata multiplication. Ninabariki biashara kubwa na ndogo ambazo wanafanya, na nenea roho za watu wanaokaa Kenya na mataifa zote na hapa Nyeri. Leo naunganisha biashara zao na roho za watu wale ambao wana mali zao. Naombea customers wao Bwana, wapate mali, wanunue bidhaa katika jina la Yesu. Wale wanafanya kwa maofisi, ninatangaza promotion kwao. Wale ambao wameajiriwa, Bwana una uwezo ya kuajiri mwenyewe. Asante Bwana kwa sababu ya roho ya miujiza. Wale ambao wako na challenge ya jamii na ndoa, ponya ndoa zao katika jina la Yesu. Wale wako na challenge ya afya, wapokee afya. Wekelea mikono yako mahali inakuuma. Bwana anaponya watu instantly in the name of Jesus Christ. Bwana anaingilia kati ya hali yako. Usilie tena baada ya maombi hii, usisononeke tena baada ya ibada hii. Makalabashanturabasaya. Hey, thank you, Lord Jesus. Love you, Lord Jesus. You are a wonderful God. Wewe ni Mungu wa miujiza. Wewe ni Mungu unayotenda miujiza ya ajabu. Ninawaachilia kutoka kwa nyumba yako. Naachilia watumishi wako katika kwa nyumba yako Bwana. Waende wakakiri matendo yako na wafanikisha kama mtumishi wa Mungu. Natangaza afya juu yenu in Jesus name. Ndio mrudi nyuma. Biblia inasema Elisha, wana wa manabii wakamwendea, wakamwambia mahali tunakaa ni padogo, tutoshei, tunaomba tupe ruhusa twende tukate nini muda, tukate miti tuje tujenge makazi yetu kupanua. Elisha akamwambia enda. Mmoja akasema, nabii, tunaomba uende na sisi. Na alipoenda nao akikata boriti, shoka ikaanguka, na akalia akasema, ole yangu ilikuwa ni ya kukopa. Mtu wa Mungu akakata miti akaingisha kwa kisima, na shoka ikaelea, akamrudishia. Nasimama kwa nafasi ya mtu wa Mungu, chochote uliyepotesha ikurudie katika jina la Yesu. Kibali ambayo umekuwa ukililia ikawa juu yako mara saba ikurudie. Nimewaruhusu muende mukate boriti, na nimeachilia roho iliyo juu yangu iambatane na nyinyi, mwende mkakate boriti, na chochote ambayo uliangusha nimekurudishia tena, nimekurudishia tena, nimekurudishia tena katika jina la Yesu. Naomba mpite hapa, nishike mkono yenu, paka mafuta, mshike mkono yenu na watuma muende mshike.
Wewe ni Mungu
Enda. Hii ni ishara ya kuwakubali, nimewatuma
waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
katika jina la Yesu. Enda, endeni, endeni mpokee kile ambayo roho zenu imekuwa ikitaka kwa jina la Yesu. Nimeunganisha mikono yangu na mikono yenu.
Wewe ni Mungu
Mungu wa mbinguni awabariki. Rama shakala, mwende mpatane na kile roho yako inataka In the name of Jesus, servants of God, I bless you.
waweza yote, hakuna
From the bottom of my heart, I bless your soul.
Wewe ni Mungu
Rima shakalamazai. Wende mkanawiri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Shilamazo katayalamazai. Bwana wa majeshi afanikishe mikono hizi.
Wewe ni Mungu
Wenda mshike kile ambayo roho yako inataka. Wiki hii ni wiki yenu.
waweza yote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna,
Shikalabazo kalamaza. Bwana wa majeshi akutane na mahitaji ya roho zenu katika jina la Yesu. Hizi mikono iende ishike vinono.
hakuna kama wewe,
Hizi mikono iende ishike vinono. Hizi mikono ninawaachilia kwa mwaka wa mwanzo mpya kwa jina la Yesu.
wewe Mungu,
Kama ni magari mnataka na mashamba, pokeeni kwa jina la Yesu.
hakuna,
It's a new season. It's a new season to everybody. It is a new season. It is a new season in the name of Jesus. It is a new season in the name of the Lord. It is a new season in the name of Jesus. It is a new season in the name of Jesus.
kama wewe,
It is a new season in the name of the Lord. It is a new season in the name of Jesus. It is a new season.
kama wewe, hakuna, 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 hakuna kama wewe,
Kuna watu watatu umekuwa na financial challenge. Watu watatu. Unashika pesa hata isimami kwa mikono. Ni kama unaashwa ukiwa hata unajiuliza maswali. Please, kama niwe kimbia hapa. Ninahisi kuna watu watatu.
kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe,
Baba, katika jina la Yesu, ukosefu wa fedha kwa mikono yenu sio normal. I rebuke that spirit. Maandiko yanasema maadui wakakuja wakateka nyara mali zote ya Waisraeli. Na mtu wa Mungu Samuel akaenda kauliza Bwana, na Bwana akamwambia fuata, maana utarudisha.
hakuna,
Sasa ninaomba katika jina la Yesu, kutoka saa hii, my dear daughter, ninaamuru yoyote ambaye ana hazina yako aje mara moja, aachilie kile ambaye unapaswa kuwa nayo iko kwa mikono yako.
kama wewe. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, Mungu mwenye
Nimekutoa hiyo jangwani in the name of Jesus.
hakuna kama sema, hakuna,
Na kutoa hiyo jangwani katika jina la Yesu. Naondoa hiyo roho ya jangwa, enda ukakutane na rasilimali.
hakuna kama wewe,
Na kutoa kwa hiyo hali ya jangwa ya financial struggle in the name of Jesus. Na achilia hiyo neema kuanzia saa hii jioni hii na kuendelea. Sija mara moja in the name of Jesus.
mwenye nguvu,
Nakemea hiyo roho ya uzito ya kung'ang'ana kwa mapato. Nakemea hiyo roho yoyote ambaye alikushika nyara kwa anga ya rohoni, toka, toka, toka mara moja.
hakuna kama
Wachilia anga yake, achilia anga yake.
hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Baba, katika jina la Yesu, I say
Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, tena Mungu mwenye nguvu. Hakuna,
nakuondolea saa hii.
hakuna, hakuna kama wewe.
Toa hiyo roho. Nakemea hiyo shetani.
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Wewe pepo ya uchawi, I rebuke in the name of Jesus.
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
In the name of Jesus, I restore back your glory. I restore back your joy. I restore back your financial breakthrough.
Twakuinamia, twakuabudu wewe Mungu mwenye nguvu.
In the name of Jesus, you are free.
Hakuna, hakuna,
Nyosheni mikono mwambie Bwana hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe.
Hakuna. Oh. Hebu siwe, hebu nyosha tena mikono sitoke.
Hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Tuseme oh Baba, shakara nani kama wewe? Hakuna.
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Oh Baba, oh Baba, hakuna kama.
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Kuna wale watu watano ninahisi Mungu akikubariki. Una ombi serious. Mungu umekuwa ukiuliza tu kwa moyo wako, Mungu ukinibariki mimi nitakutana na mahitaji ya nyumba hii ya Mungu. Tafadhali, kama ni wewe mmoja wao watano, Are you blessed? Naomba tulete hizo, kama ulileta hizo nguo kimbisha hapa kwa madhabahu, kwa sababu ni kazi ya